Baada ya kuzungumza na mama Kunde Gambija pamoja na kaka yake, Global TV tumefika katika shule ya msingi Dasina ambako Kunde Gambija alihitimu, na hapa tumeweza kukutana na walimu wa shule hiyo wakiwemo waliomfundisha Kunde Gambija pamoja na mwalimu mkuu wa shule hii.
Kwa kweli nilivyoipata ile taarifa kwamba amekuwa huru, tulifurahi sana. Tuliitana baadhi ya walimu na sisi ndio tulikuwa dua zetu yule mtoto abaki huru, kwa sababu alikuwa vizuri kitaaluma, na alipopata yale matatizo mimi ndio nilikuwa matroni wao kipindi kile cha kambi. Nilisikitika, na baada ya kupata hii taarifa kwamba amekaa amebaki huru, nilifurahi sana na tukazidi kuomba dua. Na katika mchango hapo wa kielimu, kama sisi ndio walimu wake ambao tumemwezesha kufikia pale, kwa kweli tutakuwa naye bega kwa bega kwa kumpa mawazo mazuri, kwa kumfariji na kumwambia tu ni sehemu tu ya nini ya maisha, ile ni sehemu ya mapito. Kwa hiyo asikate tamaa, aweze kuendelea mbele katika masomo yake yanayofuatia mbele yake ya kidato cha kwanza.
Kimsingi nilipokea kwa furaha sana, nilifurahi sana kwa sababu mtoto sasa amerudi uraiani ili aendelee na ndoto zake za kielimu. Ni mtoto ambaye ana uwezo mzuri wa kitaaluma, anaweza kufanya vizuri kitaaluma na ana uwezo wa kusoma, anaipenda shule, mwenye nidhamu. Ndio baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa afisa elimu kata, nilikuja shuleni kuongea na walimu wangu, nikawafikishia taarifa shuleni walimu, walimu walifurahi kwa jumla kupata taarifa hiyo kwamba mtoto yuko huru. Bado nikaongea na wanafunzi nikawaeleza pia mtoto huyu yuko huru sasa hivi, hayuko gerezani, na wao walifurahi kwa jumla. Na nilihisi najua kwa sasa ndoto za mtoto sasa zinakwenda kutimia. Mtoto huyu ndoto zake za kielimu, nia yake, dhamira yake na bidii yake sasa inakwenda kutimia, kwa sababu ni juhudi ambayo ni asili yake. Ana uwezo wa kitaaluma, ana uwezo wa kusoma na ni msikivu na mwenye nidhamu. Sasa ndoto zake za kielimu kama yalivyo matamanio yake sasa zinakwenda kutimia, kwa sababu sasa hivi yuko nje ya gereza. Kwa hiyo tunaongea na wazazi, naongea na kaka yake pia. Nimepata tena baada ya kuongea na mjomba wake pia, alikuja tukafahamiana, lakini malengo tukaweka mawazo kwa pamoja kama sasa mtoto huyu sasa hebu tumjenge kisaikolojia. Lakini pia jana juzi nilipata na fursa ya kuonana naye mimi, nilimtafuta nikakutana na mtoto, nikakaa naye sana, nimekaa naye zaidi ya masaa mawili na kumjenga kisaikolojia, na nishamueleza pale kokota anakopata changamoto asite kuwasiliana na mimi kwa kutumia simu ya kaka yake, tunawasiliana basi tunaongea naye pia. Kama shule kwa jumla, mtoto huyu anaishi mazingira magumu kwa maana ya wazazi wake. Sasa baba yake ndio hivyo tena, yuko gerezani akafungwa miaka 5 hiyo, mama ndo kabaki nyumbani, hana msaada. Kaka zake wapo mmoja, lakini ndio hivyo ni wadogo, uchumi ni mgumu, mazingira ni magumu sana. Kwa hiyo kama shule mimi nimejipanga kwamba atakapokuwa anakwenda kuanza form 1, walau mahitaji madogo madogo kama daftari, kalamu, tumekaa na walimu tuweze kumsaidia huyu mtoto mahitaji yale ya shule ya kuanzia. Lakini pia nawaomba wadau wa elimu pia waguswe, jamii nzima iguswe na mtoto huyu, na ili tuweze kumsaidia kielimu, apate watu wa kumsaidia kumwendeleza kielimu kwa kumpa mahitaji yake ya shule. Kwa hiyo nawaomba jamii na mtu yote anayeguswa na mtoto huyu, anayeona umuhimu wa mtoto huyu kuendelea na kielimu, basi wamsaidie.
Lakini pia tumeweza kuongea na mwalimu wa nidhamu na unasihi katika shule hii ya Dasina ambaye anahusika na masuala ya saikolojia, na yeye ameweza kutoa mtazamo wake juu ya mwanafunzi huyu baada ya kurejea uraiani.
Kwa hali ya kawaida unapopatwa na tukio ambalo sio la kawaida, na ukilinganisha yule ni mtoto ambaye alizoea mazingira ya shule na pia amekuwa akijihusisha na shughuli mbalimbali za nyumbani, na katika malezi yake toka anazaliwa pengine hajawahi kukutana na tatizo la namna ile. Kwa hiyo linamuondolea tension kubwa ya namna maisha aliyokuwa amezoea na kwenda maisha tofauti ambayo hakuyategemea katika hatua zake za ukuaji. Sasa anapokuwa amefikia hatua ile kwamba mtoto sasa anahamishwa mazingira, kwanza anatolewa shuleni, anaelekea gerezani kuishi mahabusu, maisha ambayo hakuyafikiria. Kwa hiyo pamoja kwamba atakutana na dhoruba za kimwili, lakini akili haitakuwa katika hali ya kawaida. Sasa tunashukuru kwa watetezi waliofanya mambo ya kisheria na hatimaye akawa ametoka, lakini kuna athari kubwa sana aliyoipata kiakili. Kipindi cha miezi minne ni miezi mingi kwa mtoto Kuingiziwa mambo ambayo hayakuwa ya kawaida katika akili yake kipindi chote amekaa kule gerezani. Hivyo watu waliokuwa wamezoea kukutana nao, wanafunzi wenzake, walimu, kule hawezi kukutana nao. Alikutana na vitu tofauti kabisa. Lakini pamoja kwamba ametoka sasa, nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kurudisha hali yake ikae kawaida? Ni jambo ambalo ni gumu kidogo, lakini kikubwa zaidi ambacho nafikiri kinatakiwa kifanyike ni kwamba yule mtoto atafutiwe watu ambao wanaweza wakawa na elimu ya ushauri nasaha, wakamrejesha taratibu kwa kadiri mtu unavyowezekana. Lakini pia jambo lingine ambalo ninafikiri linaweza likafanyika ili kurejesha hali yake ya kawaida na ajisikie ni mwanafunzi ambaye ataendelea vizuri katika masomo yake, ninafikiri ahamishwe mazingira yale ambayo alifanya tukio, awe mazingira fulani ambayo yatamfanya arejeshe akili yake taratibu. Nafikiri akiwa katika mazingira haya haya ambayo tukio lilifanyika, hata sahau zile changamoto. Baadhi ya watu wataendelea kumkumbusha juu ya tukio lililotokea na hivyo watamdidimisha kielimu. Lakini akiwa mazingira tofauti, na pamoja na kuwa mazingira tofauti, pia watokee watu ambao wanaweza wakawa na mshauri kisaikolojia siku kwa siku, na hatimaye ataweza kurudi kwenye hali ya kawaida na katika masomo yake, kama tunavyoona amefaulu mtihani, ataweza kuendelea na hatua inayofuata vizuri.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa asilimia 9. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.